Anapoandika kwenye mambo mpaka nimetumiwa na watu. Rafiki yangu kweli goli mimi nielekeza mimi Yanga yangu. Yaani nyie kundi lenu wote na mwenzake mmoja mmemtisha mpaka Ovamau, yeye mshindi wa mashindano. Na ajaja juzi kwenye press conference.
Acha.
Kaogopa kwa lai.
Amekuja. Kwani hajaja?
Wewe huyu ndio bingwa mwaka jana.
Ndio.
Wewe utakiwa uje katika press conference na nimekutana.
Na mimi kaniambia anashiriki mwaka huu.
Kaogopa maskini, unajua mambo haya mpira usikubali
Mwaka huu anashiriki na mimi nashiriki.
Kabisa.
bwana wewe.
Haji, mimi nakuja kwenye mashindano ya Qur'ani na nitashindana.
Mimi sikia. Haji. Subiri.
Ngoja nikwambie nyie wote, nyie wadogo zangu.
Sahihi.
Wote wadogo zangu nawapenda na nataka niwasupport.
Ndio.
Mimi mkubwa tutakavyokuwa.
Kabisa.
Kianza kukaa kusema sema, haileti picha nzuri.
Sahihi.
Huu mpira mwisho wa siku wewe kesho haupo, kesho kutwa haupo, kesho kutwa huyu yupo. Huu mwaka jana, mwaka juzi kashiriki hajashinda.
Kashinda.
Mwaka jana kashinda. Unaona ilivyo za Mungu.
Sahihi.
Haya mambo haya ya kidunia haya mpira si nini msiyaweke kama vile tuna vita. Mimi nitakuwa naje na vita nyinyi?
Na mbona kakimbia hapa?
Ha?
Kwa nini kula nyoya kweli?
Anaandika.
Vizuri. Umemwona
Wanaandika.
Mimi anakwenda mdogo wake
Wanakupigisha shoti. Mheshimiwa diwani mpaka anakusubiri.
Mheshimiwa Diwani.
Mpaka anakusubiri
Na mimi
Nyinyi wadogo zangu, mimi nataka kuambia mweke akiba, msiandike sana.
Sawa.
Kwa sababu wale mabosi zenu mimi wanapiga simu kila wakati. Hamjui mipango iliyokuwepo, nyinyi mnajiandikia. Kwa hiyo yaani nyinyi hamjui tunachokifanya.
Una mipango mikubwa.
Hawajui.
Hamjui, nyinyi mnakaa mnaandika andika.
Buga, mimi nishakuambia. Mimi wala sinaambia, ndio maana siku zote nipo pingamizi nao. Wakusema wanajuaga mimi ninavyowashia moto. Ila sipendagi tu kuandikaga mtandao. Ila wewe anajua, yeye na mwenzie. Huwa lazima niwaataki bwana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani kifupi wasiingie mifuko miwili.
Yaani msiingie, wekeni mnaweka akiba. Kuna kesho na kesho kutwa.
Sawa maalim,
Kwa hiyo mimi mpira sitoki, unajua mimi ndo wangu mpira.
Alafu hawajiulizi, hawajiulizi kwa nini sasa hivi.
Yenyewe mja.
Hawajiulizi yaani kwa nini sasa hivi.
muda huu.
Hivyo nadhani mimi kuna rafiki yangu kama Hersi, kuna rafiki yangu kama mimi sikuwepo tu juzi na umeandika aje aliko, mimi sikuwepo mjini, mimi ndio kwa mimi yule ndugu yangu, bosi wangu, tajiri yangu, Hersi mwenzangu, rafiki yangu, kakaangu, mdogo wangu. Sasa nyinyi msiingie katika hizi vita. Vita wengine hawajui. Sasa wewe Godi, mimi nakwambia kama rafiki yangu.
Sawa.
Sasa mimi najua wewe unanipenda, umeingizwa tu. Ananipenda kufa, lakini kaingizwa maskini ya Mungu na ushabiki, ajui yeye.
Hajui. Basi sio wewe. Mheshimiwa,
Nakubali. Haya maalim,
tutakubali.
Haya bwana.
niko na mheshimiwa diwani.
Baba Mau, tutakutafuta bwana.
Inshallah.
Weekend nitakutafuta.
Amina.
Sawa.
Mwaka huu tunakupeleka hija kubwa.
Allahu akbar, inshallah. Kubwa hiyo mwalimu.
Sasa Haji hiyo hija inaendaje Fumao mimi?
Inshallah. Tutafutana.
Jambo.
Tutafutana.
Jambo.
Nataka ushinde kwani huyu anataka ushindi wa mezani.
Mpaka ushinde.
Anataka ushindi wa mezani.
Mezani.
Si wana juzi 32 wamesema.
Huyo kivulande huyo. Juzu ya kivulande.
Abdu, mimi half time hapo nakuja hapo, nilikuwepo hapo na timu hapo. Nipo hapo, umeona kwa makamera. Nipo hapa mwisho kabisa hapo. Unaona pa kuingilia hapo. Njoo hapa pa kuingilia. Hapa kwenye nani bodi.
Nilikuwa naomba uongee na watazamaji wa Suma Media, uambie unazungumziaje michezo kwa ujumla.
Wallahi mechi nzuri. Nilikuwa nimemuona hapa midfield mmoja mrefu. Amevaa jezi ya njano. Yule hatari anacheza hizi Yanga Simba hizi anacheza. Kwa hiyo kuna vipaji vingi ambavyo vimejificha, viko mtaani, havitaki tu kushiriki, lakini wanachezaji wazuri, mashindano mazuri, yana msisimko kusema kweli.
Anacheza.
Mwaka huu msisimko umekuwa mzuri. Na
Unawaambia nini vijana ambao hawaamini katika michezo na wana
hasa kama kijana uamini katika michezo, unaamini katika nini? Tokomile leo. Kijana lazima uwe mwana michezo. Kama hawaamini katika michezo, wanaamini katika nini? Lazima uje kama hapa, unapata burudani, unaangalia, unafurahi, unakutana na wenzio, una vibe kama hivi. Ushamaliza kuswali, unakuja. Si unaona kama hivi tunakutana na watu ambao labda pengine siku nzima hujakutana nao.
Ndio.
Au mwezi mzima, miezi mitatu. Lakini ukija hapa usiku una guarantee ya kukutana nao. Kwa hiyo tunachangamsha kidogo.
Asante.
Bugatti, niliona comment ya mtu inasema sasa hivi inatakiwa tulete timu ya Buga kama Goats na ALLY Kamwe waje Samia Cup.
Mimi sitaki kushwanishwa, mimi mkubwa sana. Sasa acha kunifanya.
Sasa teams unawaleta wakina Kendrick au wakina Stani, vijana wako tu.
Acha, mimi mkubwa sana. Mimi mkubwa sana katika mambo haya ya kuanza kujibizana na watoto hapana. Mimi mkubwa sana ujue.
Yeah.
Mimi over 50 na mkubwa katika umri, mkubwa katika tasnia ya habari, mkubwa katika usemaji.
Kwa hiyo ukinikompea na mtu yoyote kuniingiza ingiza unitendei haki. Nione, hebu nipe kaheshima kangu kwa ukubwa. Mi very senior. Sawa? Mkubwa kwa umri, mkubwa kwa umri, mkubwa kwa elimu, mkubwa kwa hela, mkubwa kwa kila kitu.
Inawezekana lile jina la juzi hawajali.
Kwa hiyo usinikompee na mtu yoyote, sawa? Katika level hizi.
Buga No.
Hakuja juzi inawezekana kwenye press.
Hakuja, angekuja.
Kwa hiyo lile jina ungempa
Yani unaelewa mimi mkubwa, unasikia dada yangu na rasta zako.
Goats, najua Buga akasema yeye ni
Kunikompea na mtu yoyote hunitendei haki. Mimi mkubwa sana na rasta hizi nzuri, lakini mimi mkubwa, kunikompea na mtu yote sio sawa.
Mimi nataka kukuuliza kwamba ukiongea kama vile kwenye press unasema mimi ni GOAT na wote tunafahamu heshima yako. Ukikuta mtandaoni comments wanazoziweka na nini, huwa inakuumiza.
Wala sisomi kwanza, mimi sisomi comment. Yaani mimi ninao muda comment 1800 ninasomaje comment? Sija kusoma comment. Mimi sisomi.
Unachokizungumza kinakuwa ndo kimeenda hivi.
Yaani mimi nikishamaliza kwanza sisomi comment. Nikishamaliza press yangu ndio nishamaliza ule.
kahutubia taifa, sio kwamba kazungumza, kahutubia taifa.
Yaani nyinyi nawapa content. Baada ya pale simuona wiki nzima mnaandika Haji Haji Haji. Waambie wengine waseme kama mtaandika Haji. Na hapo ndio siku ni mpira nimekaa.
Sahi.
Kwa hiyo mimi siwezi tena kuanza kushughulika na sawa.
Ka enjoy mpira.
Ngoja nimekuja kwa support hii, najua wenzangu. Abdi kwa.
Kabisa. Familia hajafika bado.
Abdi kwa. Kaniambia yuko hapa jirani.
Sijamuona ametoka nimeingia.
Na wiki ijayo naenda kucheza na tamthilia na rekodi.
Basi. Kwamba haina shida.
Naenda kucheza na asante.
Familia.
Hamna uwezo kwanza.
Yanga kile bwana anapoandika kwenye mambo. Mpaka hapa nimetumiwa na watu. Rafiki yangu kweli goli mimi nielekeza mimi Yanga yangu. Yaani nyie kundi lenu wote na mwenzake mmoja mmemtisha mpaka Ovamau yeye mshindi wa mashindano.
Eh.
Na ajaja juzi kwenye press conference.
Acha. Mbona kaniambia amekuja?
Kaogopa kolai.
Kwa nini hajaja?
Wewe huyu ndio bingwa mwaka jana.
Ndio.
Wewe utakiwa uje katika press conference na mmekutana.
Na mimi kaniambia anashiriki mwaka huu.
Kaogopa maskini, unajua mambo haya ya mpira usikubali
Mwaka huu anashiriki na mimi nashiriki.
Kabisa.
bwana wewe.
Haji, mimi nakuja kwenye mashindano ya Qur'ani na nitashindana.
Mimi sikia. Aje. Subiri.
Ngoja nikwambie nyie wote, nyie wadogo zangu.
Sahihi.
Wote wadogo zangu nawapenda na nataka niwasupport.
Ndio.
Mimi mkubwa tutakavyokuwa.
Kabisa.
Kianza kukaa kusema sema, haileti picha nzuri.
Sahihi.
Huu mpira mwisho wa siku wewe kesho haupo, kesho kutwa haupo, kesho kutwa huyu yupo. Huu mwaka jana, mwaka juzi kashiriki, hajashinda.
Kashinda.
Mwaka jana kashinda.
Eh.
Unaona ilivyo za Mungu.
Sahihi.
Haya mambo haya ya kidunia haya mpira si nini msiyaweke kama vile tuna vita. Mimi nitakuwa naje na vita nyinyi.
Na mbona kakimbia hapa?
Kwa nini kuna nyoa kweli?
Ah, mimi
Anaandika.
Vizuri. Umemwona
Wanaandika.
mimi anakutana mdogo atakuja eh.
Diwani mheshimiwa diwani mpaka anakusubiri, mpaka kula nyoa.
Mheshimiwa Diwani eh. Na mimi
Nyinyi wadogo zangu, mimi nataka kuambia mweke akiba, msiandike sana.
eh. Sawa.
Kwa sababu wale mabosi zenu mimi wanapiga simu kila wakati. Hamjui mipango iliyokuwepo, nyinyi mnajiandikia. Kwa hiyo yaani nyinyi hamjui tunachokifanya.
Umeua.
Kuna mipango mikubwa.
Hawajui.
Hamjui, nyinyi mnakaa mnaandika andika.
Buga, mimi nishakuambia, mimi wala sinaambia, ndio maana siku zote nipo pingamizi nao. Wakusema wanajuaga mimi ninavyowashia moto. Ila sipendagi tu kuandikaga mtandaoni. Ila wewe anajua, yeye na mwenzie. Huwa lazima niwataki bwana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani kifupi wasiingie miguu miwili.
Yaani msiingie, wekeni mnaweka akiba. Kuna kesho na kesho kutwa.
Wawadaki
Sawa maalim,
Kwa hiyo mimi mpira sitoki, unajua mimi ndo wangu mpira.
Alafu hawajiulizi, hawajiulizi kwa nini sasa hivi.
Yenyewe
Hawajiulizi yaani kwa nini sasa hivi.
muda huu.
hivyo nadhani mimi kuna rafiki yangu kama Hersi, kuna rafiki yangu kama mimi sikuwepo tu juzi naona umeandika aje aliko, mimi sikuwepo mjini, mimi ndio kwa mimi yule ndugu yangu, bosi wangu, tajiri yangu, Hersi mwenzangu, rafiki yangu, kakaangu, mdogo wangu. Sasa nyinyi msiingie katika hizi vita. Vita wengine hawajui. Sasa wewe Godi, mimi nakwambia kama rafiki yangu.
Sawa.
Sababu mimi najua wewe unanipenda, umeingizwa tu. Nanipenda kufa, lakini kaingizwa maskini ya Mungu na ushabiki.